السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أيها الأحبة، tunaendelea kumhimidi Allah Azza wa Jalla, kwani yeye ndiye mwenye kustahiki kuhimidiwa. Lakini pia tunaendelea kumshukuru kwa neema mbalimbali anazoendelea kutuneemesha. Na kama tujuavyo, miongoni mwa faida za shukrani ni Allah kuendelea kuzidumisha kwetu neema alizotuneemesha. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Tayari Allah Azza wa Jalla alishalibainisha hilo kuwa kama tutamshukuru yeye Allah Azza wa Jalla, basi atatuongezea katika zile neema alizotuneemesha. Lakini kama tutamkufuru, basi adhabu ya Allah Azza wa Jalla ni kali na yenye kuumiza. Wajibu wa Muislamu ni kuendelea kumshukuru Allah Azza wa Jalla bikulli saghiratin wa kabira, kwa kila dogo na kila kubwa. Majlisi ya leo kwa muda huu biidhni al-Bari tabaraka wa taala tutaishi kwenye hadithi sahihi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma adraka mudda ahadihim wala nasifa. Hadithun sahih. Hadithi hii niliyoisoma ni hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini imetajwa kwenye vitabu viwili ambavyo vina nafasi ya juu sana kwenye usahihi. Kitabu cha kwanza ni Sahihu al-Bukhari maarufu kwa jina hilo. Kitabu cha pili ni Sahihu Muslimin. Inda ahli sunna wal jamaa, hadithi inayopatikana kwenye hizi sahihi mbili ni hadithi ambayo kwao haina shaka juu ya usahihi wake na kuthibiti kwake. Bal ibara ya ahli sunna wal jamaa wanasema asahhu kitabin ba'da al-Quran Sahihu al-Bukhari, kitabu sahihi zaidi baada ya Quran ni Sahihu al-Bukhari, kitabu sahihi zaidi kilichokusanya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam baada ya Quran ni Sahihu al-Bukhari. Lidhalika fa inna al-ummata al-islamiyya talaqqat hadha al-musannaf bilqabul, ndio maana umma wa Kiislamu umeafikiana juu ya kukikubali kitabu hiki Sahihu al-Bukhari maarufu kwa jina hilo. Sasa hadithi hii ambayo tunaisoma leo na tutakwenda kuona faida zake kwenye majlisi hii insha Allah, ipo kwenye hivyo vitabu viwili vya hadithi, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslimin. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu, msiwatukane masahaba zangu.
Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, ambaye ni Allah azza wa jalla, lau anna ahadakum, lau kwamba mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, atatoa sadaka ya dhahabu ukubwa wa mlima Uhud. Lau mmoja wenu atatoa sadaka, tena sadaka yenyewe ya dhahabu, ujazo gani? Sawa na mlima wa Uhud. Mlima Uhud ni mkubwa mno, uko pale katika mji wa Al-Madinatul Munawwara. Wanaokwenda katika mji wa Madina, miongoni mwa maeneo ya kihistoria wanayokwenda kuyatembelea ni katika mlima wa Uhud, na pale palipiganwa vita maarufu, vita vya Uhud, mwaka wa 3 baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhajiri na kuhamia katika mji wa Madina. Na mlima huo kwa kuwa ulikuwa ni maarufu sana wakati huo, Mtume aliutumia mara nyingi sana kubainisha mambo. Mara nyingine aliutumia kama sehemu ya mfano ili watu waelewe kwa karibu kile ambacho anakikusudia. Kwa hiyo anasema lau mmoja wenu jamani atatoa sadaka ya dhahabu mfano wa mlima wa Uhud kwenye wingi na ukubwa, ma adraka mudda ahadihim wala nasifa, fadhila atakazopata huyu mtoa sadaka ya dhahabu sawa na ujazo na ukubwa wa mlima wa Uhud, hatafikia fadhila ya sadaka iliyotolewa na sahaba. Sadaka kiasi gani? Kibaba kimoja au nusu kibaba. Yani sahaba aliyetoa sadaka ya kibaba kimoja au sadaka ya nusu kibaba, fadhila anazopata huyo sahaba, mimi na wewe tukitoa sadaka ya dhahabu sawa na mlima wa Uhud, hatuwezi kufikia fadhila za sahaba aliyetoa sadaka ya udogo huo, kibaba kimoja au nusu kibaba. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo yanaashiria vitu vingi sana. Lakini kitu cha kwanza tunachofundishwa kwenye hadithi hii ni maarifatu makanati sahaba, ni kutambua nafasi ya masahaba. Heshima ya masahaba ni ipi? Nafasi ya masahaba la shaka ni nafasi kubwa sana katika umma wa Kiislamu. Miongoni mwa yale ambayo yanaonyesha nafasi zao hawa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni watu maalum kama tulivyoashiria jana, waliochaguliwa na Allah azza wa jalla kusuhubiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni watu maalum waliochaguliwa na Allah azza wa jalla lisuhbati nabii alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kusuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam. Masahaba hawajapatikana bahati mbaya, ikhtiyarun wa istifaa'un min Allah, bali ni kwa uteuzi na uchaguzi utokao kwa Allah azza wa jalla. Kayasema haya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inna Allah nadhara fi qulubi al-ibadi faraa qalba Muhammadin khayra al-qulub fakhtarahu Allah lin-nubuwati war-risala. Allah azza wa jalla aliangalia nyoyo za waja wake, akauona moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio moyo bora uliotakata, akamchagua Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa ajili ya kumpa unabii na utume. Thumma nadhara fi qulubi alibadi, kisha Allah azza wa jalla akatazama tena nyoyo za waja wake, faraa quluba ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam khayra alqulub fakhtarahum Allah li suhbati nabiyyi. Allah azza wa jalla akaona nyoyo za masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo nyoyo safi baada ya Mtume, kwa hiyo akawakhitari ili wasuhubiane na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wao kupata ule usahaba, tayari hii ni fadhila kubwa sana. Yani mimi na wewe wa zama hizi tufanye tutakavyofanya, tuwe wacha Mungu tutakavyokuwa, ile nafasi hatuwezi kuipata, sababu Mtume tayari hayupo, kad faraka dunia, ameshaondoka duniani.
Wenzetu walipata hiyo bakti, mashallah, Allah akawakhitari, fasahabu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakasuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam. Huwezi jua, mimi na wewe inawezekana tungekuwa wakati ule, tungekuwa katika wafuasi labda wa Abu Lahab au Abu Jahl, iyadhan billah. Sababu kama ambavyo hali ya masahaba inashangaza, lakini pia hali ya makafiri wa zama hizo inashangaza. Yani ukisoma historia ya masahaba utastaajabu, lakini pia ukisoma historia ya kufaru dhalika zaman, makafiri wa zama zile, unashindwa kuelewa walikwama wapi. Mtume yupo na Qur'ani inateremka, lakinnahum ma amanu bihi, lakini hawajamwamini. Yani kuna ukaidi zaidi ya huo. Mtume yupo hadhir, wanamjua historia yake, wanaitambua. Aliposema yeye ni mtume wakamkana. Zaidi ya hapo, Qur'ani inateremka aya baada ya aya, sura baada ya sura, lakinnahum anadu wa kabaru, lakini waliendelea kuwa makaidi na wakafanya kiburi. Kwa nini? Kwa sababu Allah hajawachagua wale waliomkataa mtume wakati ule, akawachagua kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali pamoja na wengine katika masahaba chungu nzima wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii inaonyesha fadhila zao na nafasi zao. Lakini aidan miongoni mwa yale yanayoonyesha makanatu sahaba, wamepewa nafasi katika Uislamu kiasi ya kwamba ili uelewe vizuri maneno ya Mtume ni lazima uangalie hawa masahaba walielewaje. Hutakiwi kuwaruka hawa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Atakayemkata mtume akamkataa baada ya kuwa ameshafikiwa na bayana na uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini namba 1 ni masahaba. Yani anayemkataa mtume akafuata njia isiyokuwa ya waumini, Allah anasema tutamsukumizia alikoelekea na mwisho wa siku tutamtumbukiza katika jahannam, na hayo ni mashukio mabaya, iyadhan billahi minan nar. Kwa hiyo wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, bimaana ili uwe wasawa ufuate njia ya waumini hao. Kina nani hao? As-sahaba, ni masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume aliwahi kubashiri na kueleza kwamba umma huu utagawanyika mpaka makundi 73, kulluha fi nnar illa wahida, makundi yote hayo motoni isipokuwa kundi moja. Makundi 73, kulluha fi nnar, yote motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa, ni lipi hilo ya Rasulullah? Akalitaja kwa sifa yake, akasema hum man kana ala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, au hum man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, watakaosalimika ni wale ambao watakuwa kwenye hili nililo nalo mimi pamoja na masahaba zangu, watakaofuata mwenendo wangu pamoja na masahaba zangu, hao ndio watakaosalimika. Hawa wanaitwa ahlus sunna kwa sababu wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wal jamaa, kwa uelewa wa kundi hili la masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama kumpenda Mtume, hakuna aliyempenda Mtume zaidi ya masahaba katika umma huu, na sisi wengine tunafuatia hapo. Kama kuna aliyemwelewa Mtume, hakuna aliyemwelewa kushinda masahaba, sisi wengine tuko nyuma yao. Kwa hiyo ili tufikie namna nzuri ya kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam na kumwelewa kwenye maneno yake, lazima tuangalie masahaba walimuelewa vipi. Ndiyo maana leo tunavyojadiliana na watu wa bid'a kwenye bid'a zao, miongoni mwa hoja tunazozitumia kwenye kubatilisha bid'a, je, Mtume kafanya?
Hajafanya. Je, masahaba walifanya? Hawajafanya. Kana mtume hajafanya na wanafunzi wake waliomuelewa zaidi hawajafanya, mimi na wewe tumetoa wapi hiyo? Lakini kama masahaba wamefanya, tuna haja ya kutawakaf kuona sahaba huyu kafanya na hiki alichokifanya hawezi kukifanya bila ya dalili. Kwa hiyo la shaka atakuwa amemsikia Mtume alayhi salatu wasalam na akamuelewa hivyo. Hii inaonyesha nafasi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini kadhalika miongoni mwa vitu vinavyoonyesha nafasi ya masahaba, annahum khairun nas, masahaba ni watu bora baada ya mitume wa Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Khairun nas, watu bora, qarni ni hawa wa zama zangu mimi. Kina nani hao? Hum sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Bwana mtume anasema hao ni khairun nas, ni watu bora. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuata, kisha watakaofuata. Kwa hiyo ahlul quruni athalatha almufaddala, jamii zilizoishi kwenye zile zama tatu bora. Hizi jamii tatu zote ni bora, lakini bora zaidi ni hii jamii ya kwanza ambayo ilisuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ashabi kannujum biayihim iqtadaytum ihtadaytum, masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Naam, ndio waliomuelewa zaidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndio rejea yetu katika kutafuta kuyaelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni baadhi ya dalili kati ya dalili chungu nzima zinazoonyesha nafasi kubwa ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, as-sahaba mutafawituna fil fadl, masahaba wametofautiana katika fadhila, wao kwa wao wametofautiana katika fadhila. Na hili si geni jamani, halipo kwa masahaba tu, hata mitume wa Allah azza wa jalla wametofautiana katika fadhila. Wote ni mitume, lakini je, wote wako daraja moja? Abadan. Nani mtume bora katika mitume wote? Ukitafuta bora unakuja kwa wale watano kwanza, wanaitwa ulul azmi minar rusuli, mitume watano. Nan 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 nan? Mtume Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa na Nuh. Hawa wanaitwa ulul azmi minar rusul. Katika hao ulul azmi kuna mbora wao pia ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo bora kati ya hawa watano, maana yake ndiyo bora kwenye wote. Hawa watano wako juu ya wengine, na aliye juu ya hawa watano ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fahuwa khairul anbiya'i wal mursalin. Mtume alayhi salatu wassalam ndio bora wa manabii na ndio bora wa mitume. Ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana mheshimiwa, mimi nambari 1 kwenye kizazi cha watoto wa Adam. Kwa hiyo kwa mitume imekaa hivyo. Allah azza wa jalla anatuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume hawa tumewafadhilisha baadhi juu ya wengine. Minhum man kallama Allah, kati yao wapo waliozungumza na Allah azza wa jalla moja kwa moja, taban bila ya kumuona. Warafa ba'dahum darajat, na wengine akawainua daraja za juu juu kabisa. Kwa hiyo mitume Allah anasema faddalahum ba'dahum ala ba'd, amewafadhilisha baadhi wakawa na nafasi za juu zaidi kuliko wengine, na wengine katika fadhila wamezungumza na Allah azza wa jalla moja kwa moja. Mfano katika wale waliozungumza na Allah, Nabiyullah Musa. Allah anatuambia wakallama Allahu Musa taklima.
Katika waliozungumza na Allah ni Nabiyullahi Adam. Aliulizwa alayhi salatu wassalam, Adam anabiyun huwa? Qala na'am mukallamun. Nafikiri hadithi ni hadithi ya Abu Dharr kama sijakosea. Je, Adam ni mtume? Akasema ndiyo, ni mtume aliyozungumzishwa na Allah. Na katika wale waliozungumza na Allah ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye safari ya al-Isra wal Mi'raj. Fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Hizi ni nafasi walizopewa baadhi ya mitume, wengine hawana hizi nafasi. Kwa hiyo kwa mitume darajatuhum mutafawita, kadhalika kwa masahaba darajatuhum mutafawita, hata kwa sisi wenyewe wa kawaida daraja zetu pia ziko tofauti. Rubba ash'ath aghbar law madda yadayhi ila as-samaa, huenda mtu akaonekana nywele timtimu, nguo chafu chafu, lakini akinyoosha mikono yake mbinguni akimwomba Allah, la abarahu Allah, Allah anapitisha kiapo chake. Manake huyo ni bora mbele ya Allah kuliko mwingine. Na Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an tumepewa kodi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nafasi zetu mbele ya Allah sio kwa sura zetu, viwiliwili vyetu, bali ni kwa matendo yetu bora na usafi wa nyoyo zetu. Kwa hiyo ukitaka nafasi ya juu mbele ya Allah, safisha moyo wako, fanya yale ambayo yanaridhiwa na Allah azza wa jalla, Allah atakuinua nafasi ya juu. Kwa hiyo utofauti huu upo, kadhalika kwa masahaba upo. Ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wanatueleza as-sahaba khairun nas ba'da al-anbiya, masahaba ndio watu bora baada ya mitume wote. Yani kwenye wanadamu kundi la kwanza manabii, na kila nabii alikuwa na wafuasi wake. Sasa ukimaliza kundi la manabii, mtume bora ni Mtume Muhammad. Ukija kwenye wafuasi wa mitume, wafuasi bora ni wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunawaita as-sahaba kwa ujumla wao, lakini wao kwa wao wanatofautiana. Afdaluhum ala al-itlaq al-khulafa al-arba'a, masahaba bora zaidi namba 1 ni makhalifa wanne, na utaratibu wao ni kama ulivyo. Wa kwanza Abu Bakar Siddiq ndio number 1, khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, mtu bora katika umma huu baada ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq. Kwa hiyo number 1 Abu Bakar Siddiq, alafu Umar ibn al-Khattab, alafu Uthman ibn Affan, alafu Ali ibn Abi Talib, alafu wanakuja wale sita ili wakamilishe 10 pamoja na hawa wale waliobashiriwa janna, al-ashara al-mubashsharuna bil janna, Sa'd wa Sa'id wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Hao ndio sita, ukichanganya na hawa tunapata al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Thumma ahlu Badr, thumma ahlu Uhud, thumma ahlu bai'ati Ridwan, wa hakadha. Kwa hiyo wanaanza hawa wanne, alafu wanakuja wale sita, tunapata 10, alafu masahaba walioshiriki vita vya Badr, alafu vita vya Uhud, alafu walioshiriki bai'atu Ridwan mwaka wa 6 tahta shajara, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Kwa hiyo darajatu sahaba mutafawita, daraja za masahaba zimetofautiana, lakini mwisho wa siku madamu hawa ni masahaba, wanatuambia ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu, kwa maana walinyooka kwenye akhlaqi zao, walinyooka kadhalika kwenye dini, istaqamu fi dini wa fil akhlaq. Kama as-sahabatu kulluhum udul, kama masahaba wote ni waadilifu, maana yake haifai kumsema vibaya yoyote katika masahaba, awe mkubwa awe mdogo, awe ameishi muda mrefu na mtume au ameishi naye muda mfupi, awe kateleza kibinadamu au hajateleza kibinadamu.
Kwa nini? Kwa sababu Allah amewatakasa, akatangaza kuwaridhia ndani ya Qur'an, bali zaidi ya hapo akawabashiria janna. Tunasoma aya chungu nzima ndani ya Qur'an, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى أي الجنة. Kwa hiyo wanazuoni wanakata shauri katika kuwaelezea masahaba, akiwemo Ibn Hazm alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema as-sahaba kulluhum fil janna bi bisharati llah, masahaba wote peponi kwa bishara ya Allah. Wapi bishara ya Allah? Wa kullan, na wote hao, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi aljanna. Alhusna katika maana yake ni janna, lakini kabla ya hapo Allah akasema amewaridhia. Sasa leo ajabu aje mtu awaanze kuwabagua masahaba kwamba fulani hatumkubali, kafiri kabisa, wanasema hivyo. Fulani hatumkubali, kartadi. Fulani hatumkubali, katoka kwenye dini. Leo Abu Bakar Siddiq ni wakusemwa vibaya, leo Umar ibn al-Khattab ni wakusemwa vibaya, leo Uthman ibn Affan ni wakusemwa vibaya, leo Muawiya ibn Abi Sufyan ni wakusemwa vibaya. Tunapata wapi ujasiri huo wa kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao mtume mwenyewe kachaguliwa hawa watu na Allah na Allah akawaridhia? Mimi na wewe tunapata wapi ujasiri leo kuweka vikao ikawa dini yetu ni kuwatusi masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam? Na ukiona mtu anakerwa na masahaba, manake hii ni ishara ya kufur. Wamathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Al-Imam Malik anasema ukimuona mtu anamchukia sahabi, jua huyo ni kafiri. Na Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema hubbul ansar min al-iman, kuwapenda maansar ni katika iman na kuwachukia maansar ni katika unafiki, kama ilivyokuja kwenye maana ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq leo kuna watu wanamuita sanamu, tena sanamu la Kiquraish wanamuita hivyo. Umar ibn al-Khattab kuna watu wanamuita sanamu, na hawa wawili hawa wanaitwa mashekhe wa kisahaba, mashekhe wa kisahaba Abu Bakar na Umar. Mtume kawabashiria janna mara chungu nzima. Imekuja kwenye hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari kwenye tukio maarufu sana lilitokea katika mji wa Al-Madina. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam ametoka kwake akaenda mpaka Masjid Quba. Masjid Quba kulikuwa na kisima kinaitwa Bi'ru Aris, kisima cha Aris, kwa jina jingine kinaitwa Bi'rul Khatam, kisima cha pete. Mpaka sasa alama ya kisima ipo, wameweka tiles pale juu, lakini wakaweka kialama cheusi kuonyesha hicho kisima kilikuwa hapa, na pembeni wameweka bango likieleza hiyo historia ya kile kisima. Waliobahatika kufika Madina haya wanayajua. Kwa hiyo wakati huo pale palikuwa na kibustani kama vile kumezungushiwa fensi ya makuti ya kumba au ya ubale, alafu kuna kikumbesa hivi. Kwa hiyo Bwana Mtume akaingia ndani akakaa kwenye kisima ananing'iniza miguu kwa ndani. Abu Musa akahangaika, wewe kamtafuta, akamuona huko. Akasema, Mtume, naomba kwa leo niwe mlinzi wako kwenye hichi kigeti. Muda si muda akaja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Mtume yupo, anasikia yuko huko, yupo. Nataka kumuona. Abu Musa akasema, kwa kuwa mimi ndo mlinzi, ngoja nimuulize. Ya Rasulullah, Abu Bakari amekuja anataka kukuona, aingie? Akamwambia, Idhan lahu wabashirhu bil janna, mwambie aingie na mpe bishara ya pepo. Mwambie aingie na mpe bishara ya pepo. Sasa huyu anapewa bishara ya pepo kwa lugha ya wazi. Leo anakuja mtu anasema Abu Bakar mal'un, Abu Bakar fi nari, Abu Bakar kadha, Abu Bakar kadha. Anayeyasema haya, hizi laana zinamrudia yeye, kwa sababu man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Kanuni kupitia maneno ya Mtume iko bayana, yoyote atakayemwambia mwenzake ewe kafiri, huyo unayemuita kafiri kama sio kafiri, kafiri ni wewe. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ukisema fulani kafiri, kama huyo fulani sio kafiri, manake wewe ndiyo kafiri, kwa sababu kumkufurisha Muislam ni kufuru. Kumkufurisha ambaye si kafiri, huu nao ni ukafiri, sio Uislamu. Lakini wapo leo waliofanya matusi ya kuwatusi masahaba ndio chakula chao, ndio ulabu wao, ndio starehe yao. Na yamkini mara nyingine tunayasikia maneno yao, tunahudhuria kwenye vikao vyao, burudani kabisa. Jamani, nani aliye tayari kutusiwa babie au babuye? Hata kama babako alikuwa mlevi, watu wakisema babako mlevi utakasirika, na labda tujalie kweli mlevi, lakini kweli uko tayari baba yako atajwe vibaya mbele ya watu? Angalau utatetea, jamani, alikuwa mlevi lakini si ashakufa yeye na Mungu wake. Babako huyo au babu yako huyo. Sasa kama hatuko tayari kutukaniwa babu zetu, kwa nini tuwe tayari kutukaniwa vipenzi vyetu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sio sawa hata kidogo. Qur'ani imewagawa Waislamu kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza almuhajirun, kundi la pili al-ansar, kundi la tatu walladhina tabauhum biihsan, waliowafuata haya makundi mawili kwa wema. Sisi tupo katika almuhajirun? Hatupo. Tupo katika al-ansar? Hatupo. Tupo kwenye ile kundi la tatu waliokuja baada ya hawa masahaba. Sasa hili kundi la tatu Allah kalielezea hivi: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na wale waliokuja baada yao, baada almuhajirin wal ansar, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi. Wanajiombea maghfira na msamaha kwa Allah azza wa jalla. Waliikhwanina, na wasamehe ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, waliotutangulia kwa iman. Kina nani waliotutangulia kwa iman? Almuhajiruna wal ansar. Kwa hiyo Allah tusamehe sisi na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia kwenye imani. Bimaana miongoni mwa alama kubwa za Waislamu waliokuja baada sahaba ni kuwaombea maghfira masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Qur'ani imetufundisha katika yale ya kuwaombea radhiyallahu anhu. Leo anapotajwa sahabi inapendeza na ni katika adabu kumwombea radhi kwa Allah azza wa jalla. Sasa wapo watu wanaombea laana. Anapotajwa Aisha laanatullahi alaiha, anapotajwa Muawiya wanasema laanatullahi alayhi, anapotajwa Abu Bakar laanahu Allah. Hawa kweli watabaki kuwa Waislamu? Uislamu wenyewe unawakataa. Nasalullah salama. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa Abdullah ibn al-Mubarak akamuuliza, ayuhuma afdal, Muawiya ibn Abi Sufyan au Umar ibn Abd al-Aziz? Ni nani bora kati ya wawili hawa? Muawiya ibn Abi Sufyan, naye Muawiya yumo kwenye kundi la wale wasiopendwa nao jamaa, yumo, wanamchukia kweli kweli. Na ndio maana kati ya Hasan na Hussein wao wanamkubali sana Hussein.
Na wale maimamu 12 wote wamepitia kwenye kizazi cha Hussein. Hasan wamemweka wapi? Wenyewe sasa wanasema Hasan huyu tumemkataa kwa sababu aliharibu pale alipoachia kiti kumwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Afwan, na Muawiya ibn Abi Sufyan. Wakati gani? Tunajua baada ya kufariki kwa Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin alikuwa ni Al-Hasan ibn Ali. Lakini aliyotokea huku nyuma sintofahamu kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Al-Hasan ibn Ali aliona ustaarabu hivi sasa, ili umma kuweka kuwa pamoja, mimi ni step down, niachie kiti, nimwachie Muawiya ibn Abi Sufyan awe ndo kiongozi wa Waislamu. Akafanya hivyo. Sasa kwa kuwa wao hawamkubali Muawiya, wakasema Allah azza wa jalla kamnyima hii nafasi Hasan, akampa Hussein, kwa sababu Hasan alikosea kwa kuachia kiti kumwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Wanasema hivyo japo sio sahihi. Kwa hiyo kuna bwana alikuja kwa Abdullah ibn al-Mubarak akamuuliza kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz nani bora? Hili swali halina mantiki. Kwa nini? Kwa sababu Muawiya ibn Abi Sufyan ni sahabi, ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Zaidi ya hapo alikuwa mwandishi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Zaidi ya hapo ni mjomba wa waumini, mjomba wetu huyo. Kwa nini? Kwa sababu dadie ni mke wa Mtume, na wakeze Mtume nani zetu sisi, mama zetu, ndugu yake mama, si ndo mjomba jamani? Kwa hiyo kama dadie Muawiya ni ummul mu'minin, Muawiya mwenyewe anakuwa khalul mu'minin, na haya wameeleza ahlul ilmi, anakuwa mjomba wa waumini huyu. Haya matatu tu, japo yote anabebwa la hili la usahaba, sahaba, lakini katika vitu special alivyokuwa navyo, alikuwa mwandishi wa wahi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Zaidi ya hapo ni mjomba wa waumini. Kwa maana hiyo, Umar ibn Abdul Aziz kweli alikuwa ni mtu mwema, na baadhi ya wanazuoni kwa wema wake mpaka wanamuhesabu kuwa ni khalifa watano, wanamuita khamisul khulafa, khalifa watano. Hapo wanamuondoa Hasan kwa ule utawala wake, kwa sababu ulikuwa muda mfupi. Wanasema wa kwanza Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali radhiallahu anhum, wa tano Umar ibn Abdul Aziz. Kweli alikuwa mwadilifu, mpenda haki, mpenda khairi, mcha Mungu, lakini huyu ni tabi'i. Tabi'i ni mtu ambaye hajamuona Mtume bali kawaona masahaba wa Mtume. Kwa hiyo kumlinganisha sahabi na tabi'i ni vitu visivyolingana. Sahaba kamuona Mtume akamwamini akafa kwenye hiyo imani. Tabi'i hajamuona Mtume, kawaona tu wale waliomuona Mtume, na yeye ubora wake anaupatia hapo. Yani anapata ubora kwa sababu kawaona waliomuona Mtume. Yani ile kumuona aliyemuona Mtume dili. Wewe umemuona aliyemuona Mtume, una nafasi kako. Sasa huyo aliyemuona Mtume moja kwa moja atakuwa na nafasi kubwa kiasi gani? La shaka yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo watu walimuuliza hili swali la kichokozi, Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu, nani bora? Akasema mchanga ulio kwenye tundu za pua za Muawiya ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Mchanga ulio kwenye tundu za pua za Muawiya ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Wala hajasema kwamba Muawiya ni bora kuliko Umar, ametumia lugha nzito zaidi. Hata lile vumbi walilolipata kwenye jihad masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ni bora kuliko huyo unayeniulizia. Hii ni kuonyesha kuwa nafasi ya masahaba ni kubwa, wasahabatu kulluhum udul, na masahaba wote ni waadilifu. Kwa hiyo kwa kulinda heshima yao Mtume akayasema haya, la tasubbu ashabi, hadha nahyun sarihun, hili ni katazo la wazi fi sabbi sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa shatmihim, Katika kuwatusi na kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Katazo la wazi lililokuja kwenye hadithi sahihi, la tasubbu ashabi, msiwatusi msiwatukane masahaba zangu. La tasubbu ashabi, kakariri tena, msiwatusi msiwatukane masahaba zangu. Kwa nini? Lianna sahabata kullahum udul, kwa sababu masahaba wote ni waadilifu. Kama tusiwatusi tuwafanyeje? Tufanye yafuatayo. Awalan hubbuhum, kwanza kuwapenda, tuwapende masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hubbu sahabati dinun, na kuwapenda masahaba ni dini, ni sehemu katika dini. Na wema waliotangulia kanu yuallimuna abnaahum hubba sahaba, hubba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa ghairihim, walikuwa wanawafundisha watoto wao kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kumpenda Abu Bakar kwa mfano, kumpenda Umar, kumpenda Uthman, kumpenda Ali, kwa sababu kuwapenda masahaba ni sehemu katika dini. Wako watu wanawafundisha watoto kuwachukia masahaba, kwa maana wanawatoa hawa watoto katika dini. Sisi tunachotakiwa ni kuwapenda masahaba na tufundishe vizazi vyetu kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kuwapenda ni sehemu katika iman. Mtume anasema faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, atakayewapenda anawapenda kwa ajili yangu, huyu ananipenda na mimi, lakini atakayewachukia maana yake na mimi pia ananichukia. Jamani, ukiwasema masahaba vibaya umemsema mtume vibaya, sababu hao ni wanafunzi wake. Ukisema wale wanafunzi wehu kweli kweli hawana nidhamu, hapo kiasili umemtukana mwalimu. Kana mwalimu huyo amefeli, hana nidhamu, kashindwa kuwadhibiti wanafunzi wake. Kwa hiyo ndio maana wamesema baadhi ya masahaba, baadhi ya wanazuoni, idha ra'aita ar-rajula yat'anu fi sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fattahimhu fi dini. Ukimuona mtu anawatusi na kuwasema vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mtuhumu kwenye dini yake, huyo dini yake ina mashaka. Anamsema Abubakar hapati tabu, lakini akitukaniwa adhabu yake ugomvi, hapa kaliki. Hapa kuna dini kweli? Hakuna dini. Kwa hiyo wajibu wetu kama tunakatazwa tusiwatusi, la kwanza tuwapende, hubuhum, kuwapenda. La pili, ataradhi anhum watarahumu alaihim, kuwarahamu na kuwaombea radhi kwa Allah, kuwaombea rahma na radhi kwa Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah ametangaza ndani ya Qur'an, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia nao wamemridhia Allah azza wa jalla. Ndio maana tunapowataja masahaba tunasindikiza na ombi la kumwomba Allah awaridhie, radiyallahu anhum. Hadha khabarun bimaana dua, hii ni kama vile habari, kwa sababu imekuja bilfi'li almadhi, lakini maana yake ni dua. Radiyallahu anhum, Allah awaridhie, sio Allah walaani, hapana. Tunatakiwa tuombee radhi, tuwaombee maghfira, tuwaombee rahma kwa Allah azza wa jalla. Tunapoombea Waislamu rahma, labda Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat. Masahaba wanaingia hawaingii? Wanaingia, sababu ndani yao kuna, au kwenye hii dua kuna muslimuna walmuslimat, na wao wanaingia zaidi kuliko tunavyoingia sisi. Kwa hiyo kuwaombea radhi kwa Allah azza wa jalla masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika wajibu wetu. Aidhan, miongoni mwa mambo ambayo ni wajibu sisi tuyazingatie, Asukutu amma shajara bainahum, kuyanyamazia yale yaliyojiri baina yao katika magomvi, kuyanyamazia magomvi yaliyojiri baina yao. Naam, kuna magomvi ya kibinadamu yalijiri baina ya masahaba, hayo tunatakiwa tuyanyamazie, sio kwamba hatuyajui, tunayajua, lakini laisa min aladab nashruha, si katika adabu kuyaeneza na kuyasambaza. Sasa baadhi wanahisi kama vile Ahlus Sunna hawajui kwamba kuna mambo yalijiri baina ya masahaba kina Ali na kina Muawiya radhiyallahu ta'ala an jamii sahabati Rasulillah. Ahlus Sunna wanajua, lakini laisa min al-adab kuyajadili hayo, tukaanza kuwakosoa baadhi ya masahaba. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Kama Allah ametuhifadhi mikono yetu haijashiriki kwenye hayo magomvi yaliyojiri baina yao, tuzihifadhi ndimi zetu pia zisishiriki kwa kuyajadili na kuyasema vibaya yale yaliyojiri baina yao. Huu ndio mtazamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wanajua yaliyojiri baina ya masahaba katika magomvi ya kibinadamu, lakinnahum yaskutun amma shajara bainahum, wananyamazia yale yaliyojiri miongoni mwa mambo ya mizozo baina ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo anaweza akaja mtu akaliibua hili bana, palijiri 1 2 3 4 5, sahaba fulani ndo kapatia, mwingine kakosea. Thumma madha, kisha baada ya hapo nini? Hakuna zaidi ya kuwatusi na kuwavunjia heshima masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunatakiwa tuyanyamazie hayo ili ndimi zetu zisalimike. Lakini pia hawa ni watu ambao Allah kawatangaza kuwa kawaridhia. Kwa nini sisi tuwaseme vibaya? Kwa hiyo katika wajibu wetu kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, as-sukutu amma shajara bainahum, kuyanyamazia yale ya kibinadamu yaliyojiri na kutokea baina ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kadhalika itiqadu afdaliyatihim, ni kuitakidi ubora wao kwamba wao ni watu bora baada ya mitume wa Allah azza wa jalla. Na tumesoma hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni wazama zangu kisha wafuatao kisha wafuatao. Kuonyesha ubora huo unakuja kuunganisha na hii hadithi ambayo ndiyo hadithi ya leo, la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, chonde chonde jamani, msiwatusi masahaba zangu, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu anfaqa mithla uhudin dhahaba, atatoa mfano wa mlima wa Uhud sadaka ya dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hawezi kufikia sadaka ya kibaba kimoja tu iliyotolewa na sahaba au nusu kibaba. Mnafikiri ni kwa nini? Nafasi yao waliokuwa nayo mbele ya Allah azza wa jalla. Hata kile kichache walichokifanya katika mambo ya kheri, Allah anawakubalia na wanawalipa kingi zaidi kuliko kingi tunachokifanya sisi katika mambo ya kheri. Mtu huyu utamfikia lini? Yeye akitoa kibaba, wewe ukitoa mfano wa mlima Uhud huwezi kumfikia. Utatoa nini ili uweze kumfikia? Lakini kwa nini walipata nafasi hii? Wanazuoni wanasema kwanza kwa kule kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini pili kwa kule kutoa kwao katika kipindi ambacho walikuwa na uhitaji zaidi kuliko kipindi hichi chetu tukitoa. Yani wakati ule masahaba wakiwa wanatoa walikuwa wana uhitaji na kile wanachokitoa kushinda maelezo. Hali za kipato zilikuwa ngumu, maisha yalikuwa magumu, lakini walikuwa wanatoa. Na sadaka nzuri ni ile inayotolewa ile hali mtu naye anahitajia.
Hiyo ni sadaka nzuri sana. Nafsi yako bado inapenda kile kitu, lakini unakitoa. Unakihitaji kile kitu, lakini unaona mwenzako anahitaji zaidi. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Inawezekana leo mtu akakupa milioni 10, lakini kabaki na bilioni 1. Wakati ule mtu inawezekana akatoa milioni 1, lakini ndio yote au ndio nusu ya mali yake. Hao kama wapo zama hizi wachache, lakini hawawezi kufikia kile kilichotolewa na masahaba wakati huo, hata kama kilikuwa kidogo. Jamani, tunajua tukio lililotokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, mashindano ya kujitolea kati ya Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, sheikh as-sahaba. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, siku moja bwana Mtume kapitisha harambee, kuna jambo tulitakiwa tuchangie, bakhti ikasadifiana na kihakiba nyumbani. Nikasema leo nitamuonyesha Abu Bakar Siddiq mimi ni nani. Kenda zake nyumbani kwake akachukua nusu ya mali aliyonayo, kifua mbele, kaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akamuuliza, ya Umar, ma abqaita li ahlik, nyumbani umewachia nini? Akasema mithlahu, mfano wake. Bimaana hapa nimeleta nusu, nyumbani nimebakisha nusu. Kakaa pale anamsubiri Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu atakujaje. Mara mwamba akaingia naye, kakabidhi kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ya Abu Bakar, ma tarakta li ahlik, Abu Bakar, nyumbani umewachia nini huko? Akasema taraktu lahumullah wa rasulahu, nimewachia Allah na mtumewe, hamna kitu, nimeleta chote. Nyumbani kule hamna kitu, nimeleta chote nachomiliki. Mashallah, huu ndio umma wa kuigwa na huu ndio umma wa mfano. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walikuwa wanashindana katika mambo ya kheri, na mifano iko chungu nzima. Kwa hiyo kile walichokitoa kipindi kile, hata kama kitaonekana kwa sasa ni kidogo, lakini Allah kakipa ujira mkubwa sana hicho, sababu walitoa wakati ambao na wao wana uhitaji mkubwa, lakini walijua kutoa kwenye njia za kheri ni bora zaidi kuliko matumizi yao binafsi. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Alladhina tabawwa'u ad-dara, hawa ni al-ansar. Tabawwa'u ad-dara min qabli al-muhajirin, walioishi pale Madina kabla ya muhajirina kuja. Yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale waliohamia kwenye miji yao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim, lakini kwenye kutoa hawa ansar walikuwa wanaziweka nyuma nafsi zao, wanawatanguliza wale wageni wao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wana haja na kile wanachokitoa. Sasa utoaji wa sampuli hii zama hizi upo jamani? Inawezekana tutatoa, lakini tunavyovitoa pia tushavichoka. Mtu anaweza akatoa nguo ukiitazama ravia ravia, tambara la kupigia deki ndo ampa mwenzake. Na siku hizi pameingia haya madubasha, inawezekana mtu anakabidhi na huku kamera, jamani, ndio hii sadaka yangu natoa, hebu na wewe nishukuru, sema aliyekupa nani? Namshukuru ndugu yangu kanipa hiyo. Ukienda kufungua nguo imetoboka kila sehemu, ashakudhalilisha maskini, ashakuuza. Lakini wenzetu walikuwa mashaallah, na walikuwa wanapenda kutoa kwa siri mno, hawadhihirishi isipokuwa pale inapobidi. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ni khairi kuficha sadaka, lakini unapotoa iwe sadaka nzuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Hamtaupata wema na kuipata janna mpaka mtoe katika vile mpendavyo. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. الآيات. Enyi mlioamini, toweni vizuri katika vile mlivyochuma na katika vile mlivyovuna katika mazao, wala msivitafute vibaya kwenye mali zenu mkataka kutoa vibaya ambavyo hata nyinyi mkipewa hamwezi kupokea isipokuwa kwa shingo upande. Kwa hiyo ukitoa, toa kile kizuri ambacho hata wewe kama utapewa hicho utaridhika na utapenda. Kwa hiyo masahaba, kwa nini utoaji wao umekuwa na fadhila hivyo? Walitoa wakati ambao wanaohitaji, lakini pia walitoa moja kwa moja kwenda kuinusuru dini ya Allah Azza wa Jalla, pamoja na ikhlas waliokuwa nayo kwenye utoaji, zidisha zama bora walizokuwa wanatoa. Maana zama nayo inamata, ule muda unaotoa nao ni muhimu. Jamani, sadaka ya kulisha si ipo kila siku? Jinsi tunavyolisha Ramadhani ndio tunavyolisha miezi ya kawaida. Kwa nini Ramadhani tunachangamka mno? Sababu tunajua kule fursa ni kubwa zaidi. Kulisha inabaki kuwa ni kheri. Ayuha nnas at'imu at'am wasilu al-arham wa afshu salam wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Kheri kubwa kulisha. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini ukija Ramadhani kuna hadithi ya nafikiri Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajri ghaira annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay'an, atakayemfuturisha aliyefunga naye analipwa kama anavyolipwa huyo aliyemfuturisha, bila yule mfuturishwaji kupunguziwa chochote katika malipo. Kwa hiyo watu wanaongeza kasi, pamoja na kuwa ibada hii ipo mwaka mzima, unaweza kulisha na ukapata thawabu, lakini kumbe kuna wakati vitu vinaongezeka umuhimu zaidi. Kwa hiyo zama hizi walizoishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam si sawa na zama zetu. Mmoja wao akitoa walau sadaka ya kibaba au nusu kibaba, fadhila anazopata mimi na wewe hatumfikii hata kama tutatoa sadaka ya dhahabu ukubwa wa mlima Uhud. Kwa hiyo tunatakiwa katika yale tunayotakiwa kuwajibika nayo ni kuitakidi kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wana ubora wao, wana nafasi yao. Mimi na wewe huo ubora hatuwezi, hatunao wala hatujajaliwa. Jamani, kuna vitu tunapovizungumza, hebu tufikirie mara mbili. Wakati wa masahaba ulikuwa ni wakati bora sana, lakini changamoto kubwa wakati ule ilikuwa inawezekana muda wowote ukafedheheka kama huko sawa sawa. Wakati ule jamani, Qur'ani sinateremka, umefanya mauzauza yako huko, umelima muhogo ukamdhulumu aliyekulimia, inawezekana aya ikateremka kabisa, enyi wakulima wa mihogo, mnapolima msidhulumu. Na wewe unajua umedhulumu, inawezekana hujatajwa jina, lakini unaingia kwenye wakulima wa mihogo. Enyi wavuvi, 1 2 3. Enyi watu wa Kigombe, kwa mfano. Si kuna watu wametajwa hivyo ndani ya Qur'an? Labda ingeshuka, enyi watu wa Kigombe, wacheni tabia fulani na fulani na fulani. Manake watu watasoma dunia nzima mpaka mwisho wa dunia kwamba ala, watu wa Kigombe kumbe walikuwa mabaradhuli namna hii. Kwa hiyo wakati huo walioishi wenzetu, hilo nalo lilikuwa ni jambo la kuzingatiwa. Sasa hivi fanya ufanyavyo, hakuna Qur'ani inateremka, wewe na Mola wako tu. Hakuna hadithi itasemwa kwa ajili yako.
Zaidi ya zile ambazo tayari zilishapokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Jamani, ingekuwa zama hizo ndo hizi, yani Qur'ani mpaka sasa inateremka, tungebaki salama kweli sisi? Na tabia zetu za ajabu ajabu hizi, watu wanadhulumati mpaka kwenye kahawa, mpaka kahawa Dar es Salaam wanaichakachua ile, wale wanaotembea tembea na birika wale, kahawa imeisha, yeye ongeza maji tu, haongezi buni. Mwisho ni baki kahawa ya Dar es Salaam ndio ilivyo, sio ilivyo wale wezi. Kahawa ina ladha yake na viwango vyake, lakini mtu anachoangalia ni faida tu. Ongeza maji, ongeza maji, ongeza maji. Ya asubuhi tofauti na ya jioni. Vipi hizi ndio zilivyo kahawa za Dar es Salaam? Kwani buni yao yatokea wapi? Si ndio hiyo hiyo buni inayotumika mikoa mingine? Mbona huko kuna ubora, huku hakuna? Watu wamechakachua. Sasa tungebaki salama, inawezekana mpaka wajasiriamali wangekuwa na aya zao, wauza dagaa nao wangekuwa na aya zao, labda wauza duvi na wao wangesemwa kivyao. Lakini pamoja na yote tunayoyafanya, zinabaki aya zile ndizo zinazotuhukumu sisi, na kila unachokifanya inawezekana Allah akakustiri, hakuna aya itakayoteremka, mlango huo ushafungwa, inabaki baina kwa baina Allah, baina yako na Allah azza wa jalla, na ukitubia Allah anakusamehe. Hiyo ndo ahueni yetu. Wakati ule wanafiki walikuwa wanatangatanga mno, roho za wadunda kila saa, ikiteremka aya yasemaje hiyo? Maana wakofia inawezekana wametajwa, wamefedheheshwa. Ndio maana Makuraish katika vitu walivyotamani wakati ule, wakalu laula nuzila, hapana, sio aya hiyo, walitamani laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, lao hii Qur'ani ingeteremshwa kwa mkupuo mara moja tu. Makafiri wanasema hivyo, lao hii Qur'ani ingeteremshwa kwa mkupuo. Kwa nini walitaka iteremshwe kwa mkupuo? Walikuwa wanataka waifuate? Walitaka kwa mkupuo ili wajue mwanzo mwisho imekaaje. Maana hivi inavyoteremka polepole kwao pia ilikuwa ni tumbo joto. Wanaweza wakapanga njama, we zimeteremka aya zinakuja kuibua njama zao. Muhammad, chukua tahadhari, kuna moja mbili tatu. Wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu, we zinateremka aya. Inawezekana hawajatajwa kwa majina, lakini wakizisikia tu zile aya wanajua hao ni sisi, au ni sisi. Kwa hiyo hii ilikuwa inawaumiza mno, wakatamani iteremke tu tujue hili ni lipi na lile ni lipi, ili tufanye yetu nje ya yale ambayo yameelezwa. Walitamani hivyo, lakini hilo ilikuwa haiwezekani. Hata ingeteremka yote kwa mkupuo, wengeendelea kufanya vile vile ambavyo Allah amesema watafanya hata baada ya miaka 10, sababu Allah anaijua leo yako na anaijua kesho yako. Utaanzaje, umeanzaje, Allah anajua. Utamalizaje, Allah anajua. Mfano jamani, tabbat yada abi lahabin wa tab, si imeteremka Abu Lahabi yuko hai, anabashiriwa moto, yuko hai. Sayasla naran dhata lahab, ataingia kwenye moto wenye miale, yuko hai. Hizi aya anazisikia. Yaani kwa kawaida tunasema Abu Lahab angetumia akili ya kawaida tu amfuate Muhammad, alafu tuone ataingia motoni au haingii, lakini akabaki na ukaidi vile vile mpaka anakufa, na kweli motoni. Kwa hiyo ala kulli hal, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waliishi kwenye kipindi ambacho kweli ni kipindi bora, wahi unateremka wakati ule. Sisi tunaishi katika zama hizi hazina ubora huo, lakini inawezekana ahueni yetu iko kwenye kuishi zama hizi, jinsi tulivyokuwa na mapungufu na aibu nyingi, Allah anatustiri ili tuendelee kuishi. La tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba zangu, msiwatokane masahaba zangu. Hili ni katazo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, linalowajibisha kwetu kutambua fadhila za masahaba, nafasi za masahaba, na tuendelee kuwaheshimu Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, kwa kumalizia, katika jamii ambayo imeanza kusahaulika majumbani mwetu ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Historia zao hazisikiki, majina yao yameanza kupotea. Leo lau utawauliza watoto wadogo hawa akueleze hata mambo mawili matatu kuhusiana na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, inawezekana asipate ya kukueleza, ambapo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ana mengi katika maisha yake na historia yake, lakini kwa kuwa utajo wa hawa watu umepungua katika jamii zetu, kinapatikana kizazi ambacho hakiwajui, bali tunachelea zitafika zama mtu ukimwambia nitajie sahaba katika masahaba wa Mtume, akuulize sahaba manake nini? Inawezekana zitafika hizo zama hata neno sahaba litakuwa msamiati. Mtu ukimwambia mtajie mmoja katika masahaba wa Mtume, aanze kukuuliza sahaba kwanza maana yake nini? Wanasema kijana mmoja alipelekwa kwenye interview na mzee wake kwa ajili ya madrasa. Baba kakaa hapa na mwana kakaa hapa. Anayeulizwa maswali ni mtoto. Mwalimu akamwambia nitajie masahaba unaowajua katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kijana akaanza number 1 Firaun. Mzee akasema radhiyallahu anhu. Sasa hapa nani haelewi? Huyu aliyemtaja Firaun au aliyemwombea radhi Firaun? Kweli mtoto kakosea kumtaja Firaun kwamba ni katika masahaba, si katika masahaba Firaun. Tunamjua Firaun ni nani? Lakini mzee naye akasindikiza na radhi kwamba radhiyallahu anhu, mzee radhiyallahu anhu kwa Firaun. Sasa muhimu kuendelea kuwafundisha watoto wetu kuwajua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kipindi hicho palikuwa na kinapaukwa pakawa, paukwa pakawa, mnasimuliwa hadithi za mazimwi za kutungatunga, na tulikuwa tunazikariri kweli kweli. Yani hadithi umesimuliwa wakati huo una miaka 7, miaka 8, 9, 10, inawezekana mpaka sasa unayo. Inawezekana vitu vingi vilikuwa vya uongo. Tukae na watoto wetu tuwasimulie tarikh na historia za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba wanangu, leo tunamzungumzia Abu Bakar Siddiq kwa kile kidogo unachokijua. Huyu ni khalifa wa kwanza wa Mtume alayhi salatu wassalam. Huyu ndio sahaba bora kuliko wote, ndiye aliongozana na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye safari ya hijra kutoka Maka kwenda wapi? Kwenda Madina. Zimeteremka baadhi ya aya zikimzungumzia yeye, wasayujannabuha al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa. Naam, hizi zinamuhusu Abu Bakar Siddiq عند قول جمع كبير من المفسرين إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Mpe mwanao angalau hivi avielewe vile vichache unavyojua. Wakati huo na wewe unaendelea kujiongezea maarifa ya kuwajua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na mtahadharishe na yale mapote yanayowatusi masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, kiasi ya kwamba akisikia astuke kwamba la, kuna watu wanamsema vibaya Abu Bakar, kuna watu wanamsema vibaya Umar. Lakini ilmu hii kwa jamii zetu na watoto wetu haipo hii. Leo watoto wanajua wacheza mpira kuliko wanavyojua ndugu zao. Leo watoto wanawajua wanaoekti sinema hizi, ziwe za Kiswahili, za Kizungu, za Kiarabu, kuliko wanavyojua watu wengine, na hawa wamekuwa ndio mastaa. Leo vijana wetu wanawajua wasanii kushinda maelezo, wanawajua wacheza mpira kushinda maelezo. Haya yanawasaidia nini? Yanawapeleka wapi?
Wawajue masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam walau kwa uchache. Leo jamani, inawezekana tukisema tutaje majina ya wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, inawezekana ikawa kizaazaa hapa, inawezekana kabisa. Na swali hili ni katika maswali mepesi kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuhuishe utajo wa masahaba kwenye jamii zetu, vizazi vyetu viwajue masahaba, nafasi zao, fadhila zao, na wao ni kina nani. Hii ndio itahuisha mahaba na mapenzi kwenye nafsi za vizazi vyetu kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Allah azza wa jalla biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah turuzuku mapenzi ya kumpenda yeye na pia aturuzuku mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aturuzuku pia mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah atufufue pamoja nao. Anas ibn Malik aliposikia bishara ya Mtume alayhi salatu wassalam, pale alipokuwa anamjibu mtu mmoja aliyekuja kumuuliza, ya Rasulullah, mata saa, qiyama ni lini? Bwana Mtume akamwambia, wewe umejiandaa na nini mpaka unaulizia kiyama? Akasema hakuna zaidi ya kuwa nampenda Allah na mtumewe. Bwana Mtume akamwambia, almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na wale awapendao. Akasema Anas ibn Malik, mimi nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, nampenda Uthman, na nataraji kwa kuwapenda hawa Allah atanifufua pamoja nao hata kama sijafikia kwenye amali walipofikia wao. Huyu ni Anas ibn Malik, anasema anampenda Abu Bakar, anampenda Umar, anampenda Uthman, na anataraji Allah amfufue pamoja nao hata kama hajafikia kwenye amali walipofikia wao. Allah, nasi tunawapenda masahaba zako wote, wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa mwanzo mpaka wa mwisho, na tunakuomba ewe Allah utufufue nao, utukutanishe nao katika pepo yako, hata kama hatujafikia kwenye kheri kufanya kama walivyofanya wao. Kwa huruma zako na ukarimu wako tunakuomba ya Allah itakabali dua yetu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.